Ya leo tarehe 17 mwezi wa 10 2019 tumezindua chanjo ya kitaifa kwa ajili ya kupambana na magonjwa ya surua pamoja na rubela, lakini pamoja na ugonjwa wa polio. Imezinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Sasa sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI, jukumu letu ni kwenda kusimamia utoaji wa chanjo nchi nzima, na huduma hii ya chanjo itatolewa katika vituo vya kutolea huduma vya serikali pamoja na vile vya binafsi katika halmashauri zipatazo 186 pamoja na mikoa 26. Na sambamba na hilo kutakuwa na timu ya ufuatiliaji, na timu hii imeundwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wetu mbalimbali, ikiwemo wadau kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, UNICEF, Lions Club na wadau wengine. Tutashirikiana sasa na tutatawanyika nchi nzima kufuatilia kama chanjo inatolewa kama tulivyopeleka maelekezo. Vituo vyetu vya kutolea huduma za afya nchini vipatavyo takribani 6,000 vitaendelea kutoa chanjo hizi katika utaratibu wa kawaida. Kila mkoa umepewa target yake, imepewa shabaha zake ambayo inatakiwa izifikie. Hivyo kila mganga mkuu wa mkoa anatakiwa ahakikishe kwamba anafikia target aliyopewa na Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini sambamba na hivyo, waganga wote wakuu wa halmashauri katika maeneo yao na wenyewe watatakiwa wahakikishe kwamba wanafikia yale malengo au shabaha ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI.